Eyo, mambo vipi? Jina langu ni Yesaya. Kwa mara nyingine tena ninakuja kukaribisha kwenye event ya DevOps Practices na Jonathan. Tutakuwepo kwenye event tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu 2022 pale Buni. Event hii itahusisha mambo mengi na lengo hapa ni kusoma kuhusu DevOps, yani development pamoja na operations. Unajua kwenye kampuni kubwa hizi kuna activity nyingi ambazo zinaendelea kuhakikisha mifumo inazalishwa lakini inahudumiwa kwenye hiyo operation. Namna gani sasa tunaweza tuka connect, na tutakuwepo pamoja na Jonathan ambaye atatusafirisha kwenye safari hii. Jonathan ni DevOps engineer, anafanya kazi nchini Sweden. Na uzoefu alioupata basi ameamua ni vizuri kipindi hiki ambako yuko likizo akashare pamoja na sisi. Na nafikiri hiyo itakuwa ni time nzuri sana kama wewe ni developer huko hapa nyumbani au ni system administrator kujua vitu gani ambavyo watu walioko nje ya nchi wanafanya. Kwa hiyo unapata hiyo gap kwamba ni wapi ambako kuna maeneo ambayo unaweza ukaimprove. Lakini si hivyo tu, Jonathan atakuwepo pamoja na Gerard Ruzangi. Na Gerard pia yuko nchini Canada. It's a coincidence kwamba wote wameweza kuja kupata likizo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wote tutakuwa nao sasa hiyo siku ya tarehe 18. Na Gerard pia ni DevOps engineer kule nchini Canada na amekaa kwa muda mrefu sana na amekuwa akileta initiative mbalimbali. Nakumbuka mwaka 2018 19 pia alifanya kitu kama hicho, but still pia yuko ready kuhakikisha kwamba anaendelea kutusaidia tulioko nyumbani hapa Tanzania kupata uzoefu, kupata knowledge ambayo amekwisha kuipata huko nje ya Tanzania na kuileta hapa nyumbani ili kuhakikisha kwamba namna gani tunaweza tuka move forward kama sisi developers wa ndani pamoja na system administrator, kwa sababu this cut across sio tu jambo la developers peke yao, it goes beyond that, na hilo ndilo jambo zuri. Lakini katika kufanikisha event hii tumepata nafasi pia kuwapata baadhi ya developers au DevOps engineers ambao wako hapa nchini Tanzania. Nao kwa muda mchache sana wataweza kushare experience ambayo wako nayo. Na hii itatupatia picha kwamba wenzetu wanafanya nini na sisi hapa nyumbani tunafanya nini. Kwa hiyo itakuwepo ni time nzuri sana kuweza kupata hiyo feedback ya nini kinafanyika huko na hapa nyumbani tunafanya nini. On top of that pia kuna wageni pia ambao tumewaalika ambao watakuja kushare sasa inspiration ideas kwa vijana namna gani tunaweza tukamove. Kwa hiyo hiyo yote pack itakuwepo pale Buni siku ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Na thank you so much kwa wale wote ambao wamekwisha kujiregister. Tumepata good numbers ambazo are really excited ku meet hao watu wote ambao wamekwisha kujiandikisha. And big shout out ziende kwa sponsors wote ambao wametufadhili. Serious, kwa sababu bila wao nafikiri hii event isingekuwa fantastic. Na kwa sababu event itafanyika kutoka saa 3 asubuhi mpaka saa 11, wala usiwe na wasiwasi. Hawa sponsor wametuwezesha, na hivyo kutakuwepo kuna chakula ambacho kitatufanya basi tuweze kufanya kazi yetu vizuri, kujifunza, lakini ku make connection na watu ambao watakuwepo kwenye event hiyo. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru sana Cybergen, kampuni fulani hivi hapa iko hapa Tanzania, na yenyewe ni kampuni ya software development. Wanafanya vizuri sana na pia wana plans za ku introduce vitu kama hubs ambavyo vinaweza vikatusaidia sana watu developers wa hapa nyumbani Tanzania kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Kwa hiyo I really appreciate sana Cybergen kwa support ambayo mmetupatia, lakini vile vile tunawapatia big shout out Beam Africa kwa kutusupport, Shule Soft, a very courageous youth ambao wanafanya kazi pale, I really appreciate. Lakini vile vile tupende kuwashukuru Buni kwa kutupatia space ya kuweza kufanya hili kongamano. I really appreciate. Pamoja na timu yote tunapenda kuwashukuru sana. Kwa hiyo kwa mara nyingine sasa nikwambie kwamba karibu tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2022 pale Buni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Hakikisha umejiregister kwenye description ambayo link ambayo tumekupatia ili uweze kushiriki pamoja na sisi. Big shout out and see you soon.